Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kama una kumbukumbu, Wema Sepetu aliweza kufikishia umma taarifa za kuhusiana kupotea kwa Manunu ambaye ni mbwa wake pendwa kabisa, ambaye yeye amekuwa akiamini kabisa kwamba amekuwa akimpa furaha na vitu vingine kama hivyo. Naweza nikasema siku za nyuma kidogo, kama kwenye tarehe 12 hivi ya mwezi wa tatu, ndipo Manunu ilisemekana kwamba amepotea. Lakini ghafla tuliweza kuona taarifa nyingi zaidi na wengi wakijitokeza na kusema kwamba Manunu wa Wema amepatikana, lakini yeye alikuja na kukanusha na hata kuweka dau mbalimbali ambazo ilionekana kabisa kwamba mtu atakayeweza kufanikisha kupatikana kwa Manunu basi ataweza kujipatia kitita cha pesa hizo. Awali Wema Sepetu aliweza kuweka kiasi cha shilingi milioni 1. Muda kidogo baada ya kuweza kuona hakuna uwezekano wa kuweza kupatikana kwa mbwa wake na wengi kudai kwamba Wema ikiwezekana ongeza dau ili tuweze kukuletea Manunu wako, na Wema akapandisha dau na hata kufikia milioni 2. Sasa juzi Wema Sepetu ameweza kuifikishia taarifa umma tena kwamba mbwa wake Manunu kapatikana. Lakini kama una kumbukumbu vizuri na wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, lakini hata kama sio mfuatiliaji, hapa hapa Matukio Online TV tunaweza kufanya kazi hiyo kwa ajili yako. Zari aliweza kufunguka na kumwambia Wema kwamba amekuwa akitafuta tension kubwa zaidi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu Manunu alikuwa hajapotea, ni yeye tu namna alivyokuwa ameweka mambo yake, na hivyo basi kujaribu kuweza kuwaweka watu kurudi na kuweza kumfuatilia tena Wema. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa kile ambacho kimetokea, unaweza ukafanya kwa maana ya kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, kwa maana ya notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Sasa jambo hili naweza nikasema Zari ameingilia kati, na yeye alisema kwamba Wema amekuwa ni mtu ambaye ameona hazungumziwi sana, watu wamekuwa wakichukua tension kubwa zaidi kuweza kuwafuatilia ma celebrities mbalimbali, lakini pia vile vile watu maarufu, lakini mwisho wa siku Wema amekuwa akisahaulika. Sasa inakuwaje na anafanya nini ili aweze kurudisha heshima yake ile ambayo alikuwa akizungumziwa siku zote katika mitandao mbalimbali ya kijamii? Kila mahali ukipita watu wanamzungumzia Wema Isaac Sepetu. Sasa akaona aje na ile kiki ya mbwa, licha kwamba wengi walikataa na kusema kwamba mbona mbwa wa Wema, inaonekana kwamba hii ni trend ambayo imetengenezwa, kwa sababu kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ukifuatilia sana sana Instagram, tunatambua kabisa kwamba Manunu alikuwa ametengenezewa ukurasa wake, na hivyo basi alikuwa akiendelea kuposti na mambo mengine kama hayo, wengi wakiamini kabisa kwamba hii huenda ikawa ni drama ambayo Wema ameitengeneza. Sasa jambo hilo limekuja kuonekana ni kweli. Sasa Zari pia alikuja kuleta utata mkubwa baada ya yeye kuweza kuposti picha akiwa na binti yake Tiffah, lakini pia vile vile wakiwa wamewashika mbwa watatu aina ile ile ya mbwa kama Manunu, na kuonesha umahiri na umaridadi kwamba wewe unamlilia mbwa mmoja, hebu tazama huku ninao mbwa watatu, ikiwezekana basi nikupe mmoja ili uache kuwasumbua watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu umekuwa ukilia na kuelezea hisia zako juu ya mbwa wako na hata kudai kwamba ni mtoto wako. Kwa hivyo lazima uweze kumlilia na watu waweze kukurejeshea mtoto wako huyo Manunu ili uweze kuwa na furaha. Sasa story kama hizo zimekuwa nyingi zaidi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema Wema aliweza kumjibu Zari na kumwambia kwamba yeye sio kama yeye anayetafuta tension kubwa kwa kuweza kufanya mambo mengi zaidi tu, na kuelezea kwamba wakati mwingine Zari amekuwa akifanya vitu vikubwa zaidi ili kuweza kuweka watu macho na kuwaweka aware waendelee kumfuatilia, lakini pia vile vile amekuwa akifanya mpaka wakati mwingine tunaweza tukaona Zari amekuwa akija nchini Tanzania. Kwa mujibu wa Wema amesema kwamba Zari amekuwa akiendelea kutafuta tension ya namna moja ama nyingine ili watu waendelee kumzungumzia na kumfuatilia zaidi. Lakini ukiachana na hayo yote, unaweza ukasema kweli Zari ni kipenzi cha Watanzania, lakini pia vile vile Zari anao ushawishi mkubwa. Hebu just imagine mwaka jana mwishoni Zari aliweza kuja nchini Tanzania kwa mtu mzima Platnumz alipoweza kuwaleta watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Kiukweli aliweza kuteka mitandao yote ya kijamii. Ukiingia katika kurasa za YouTube kwa maana ya platform ya YouTube, kila kitu ambacho kilikuwa kikizungumziwa ni issue ya Zari kuja nchini Tanzania. Lakini pia vile vile ukienda katika trending tab za YouTube Ulikuwa unamkuta Zari na watoto wake, Zari na Diamond Platnumz, pasipo kujali kwamba kulikuwa kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yakiendelea. Hiyo ilitosha na kuonesha kwamba huwezi kumkompea Zari na Wema hata siku moja, kwa sababu tumekuwa tukiona mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini mambo mengine kama hayo yamekuwa na uzito kwa namna moja ama nyingine. Lakini watu wakazungumza na kusema kwamba mbona ni issue ya kawaida, mbona hata Tanasha anaweza kuja nchini Tanzania na yeye pia akapata umaarufu na kuweza kupata attention kubwa kama hiyo. Lakini tuliweza kuona Tanasha amekuja nchini Tanzania, lakini mambo yalizizima kimya, hakuna mtu yoyote yule ambaye aliweza kuzungumzia issue kama hiyo, kiasi kwamba watu wakajiuliza ina maana kwamba hakuna kitu chochote kile ambacho kimetokea. Hiyo imetosha kuonesha kwamba hauwezi kushindana na Zari. Nyota yake imekuwa iking'ara tokea tu pale ambapo Platnumz aliweza kumtambulisha na kusema kwamba yupo naye katika mahusiano na hata kueleza kwamba yeye ni mtu ambaye anampenda sana. Na Zari tunatambua alieleza kwamba hakuwa na masuala mengine yoyote yale kwa Platnumz zaidi ya mapenzi ya dhati ambayo alikuwa nayo kwa kijana huyo. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mambo kama hayo yamekuwa yana vitu vyake na watu kama hao wanajulikana. Platnumz na Zari nyota zao kiukweli tunaweza tukasema kwamba ni nyota ambazo zinalingana, kwa sababu wamekuwa wakipata tension kubwa, lakini pia vile vile wamekuwa wakifuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na leo hii unaweza ukafuatilia baada ya Zari kuweza kuposti na kusema kwamba Wema amekuwa akitafuta tension kutokana na mbwa wake Manunu. Wengi zaidi waliweza kumsupport Zari, tofauti na Mtanzania mwenzetu ambaye ni bibie Wema Isaac Sepetu. Sasa hapo ndipo ambapo unakuja kujiuliza, na wengi wakajiuliza na maswali mengi na mjadala ukaje, je, ina maana kwamba Wema na Zari nani hasa ambaye ana ufuasi mkubwa, lakini pia vile vile ni kipenzi cha Watanzania? Kwa sababu tumekuwa tukitambua kabisa kwamba Wema amekuwa akijiita Tanzania ni sweetheart. Je, ina maana kwamba inatosha kuonesha kwamba sasa Wema hana chake na Zari anaweza akachukua mikoba ya Wema? Hapo ndipo ambapo maswali mengi yalikuja, na mimi naweza nikasema wadau wakubwa zaidi ambao mnasikiliza maswala kama haya kwa sasa, mnaweza mkadrop comment zenu sehemu ya comment section kuweza kumaliza utata kama huo. Na mimi naamini kwamba Zari amekuwa na mchango mkubwa tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakimchukulia, lakini pia vile vile yeye amekuwa ni icon na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiwa inspire wanawake wengi zaidi katika masuala mazima ya upambanaji. Na ukija kuzingatia zaidi, Zari amejaribu kuchukua ya time kubwa zaidi baada ya kuweza kuona ni kwa namna gani amekuwa akiambatana na jambo lile ambalo limetokea kutokana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuteuliwa na kuwa rais. Sasa amekuwa akiwapongeza wanawake wote na pia vile vile amekuwa akionyesha shout zake kwa wanawake ambao wanaweza. Na kwa ukweli tunapozungumzia wanawake wapambanaji, huwezi kumwacha bibie Zari, kwa sababu Zari amekuwa akiwa anahusishwa katika nyanja mbalimbali za upambanaji, na pia vile vile naweza nikasema aliwahi kutajwa na jarida la Forbes kwamba ni mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na hata Afrika nzima. Hiyo ilitosha kuonesha kwamba Zari ni mpambanaji, ni mwanamke ambaye hayupo tayari kuweza kuona future yake au kuweza kuona kesho yake inaharibika. Lazima apambane ili aweze kuona ni kwa namna gani mambo yake yanaweza kwenda sawa. Sasa hapa unaweza ukawa unayo nafasi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na jambo ambalo limetokea baina ya Wema na Zari. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.